Msongamano na vurugu zinazojitokeza kwenye baadhi ya vituo vya mafuta, waendesha bodaboda na bajaji wenyewe wamegeuza fursa ya kupandisha nauli kwenye vyombo vya usafiri na hivyo kusababisha malalamiko makubwa kwa wanaotegemea usafiri huo hapa Tabora mjini.
Usafiri wa bajaji ni shilingi 5,000 tilipu, ambapo nilikuwa nalipa shilingi 2,000. Kwa hiyo inaniumiza sana, kulingana na biashara yenyewe ilivyo sio nzuri.
Kwa kweli inatuasili sana. Kwa mfano sisi tunaotokea vijijini, gharama kutoka kule mpaka kufika hapa si chini ya shilingi 4,000 kwa pikipiki. Usafiri wa bajaji shilingi 2,500. Kwa hiyo inatuasili, unakuja kuhemea dagaa urudi ukaziuguze kule, inakuwa ni shida sana. Kwa hiyo moja kwa moja tumepata athari kubwa sana.
Waendesha bodaboda na bajaji wanakiri kwamba wamepandisha nauli, ingawa mafuta ya petroli bado wananunua kwa kiasi cha shilingi 3307 kwa lita moja.
Napandisha bei kwa sababu mafuta yanakuwa yanapatikana kwa shida sana. Kwa mfano sasa hivi hapa nikiishiwa mafuta naweza nisiyapate leo mpaka labda kesho.
Ndiyo inatulazimu tuweze kuongeza bei kwa sababu mafuta yakiisha inakulazimu uweze kupaki chombo. Hamna sehemu nyingine ambapo unaweza kusema kama unaweza kaenda kupata mafuta.
Hata hivyo, baadhi ya wamiliki wa vituo vya mafuta wamedai kwamba mafuta bado yapo ya kutosha, isipokuwa ni vurugu tu zinazosababishwa na baadhi ya wanunuzi ambao hawataki kufuata utaratibu.
Gari hiyo hapo na kuna diesel petroli lita 38,000 inakuja, itashusha kwenye vituo vyetu na hamna shida, watu watapata huduma kama wanavyoendelea kupata, wala msiwe na wasiwasi. Kwa upande wa bodaboda wawe watulivu pale wanapotakiwa kupewa huduma, wasifanye fujo, kwa sababu unapomfanyia fujo yule mhudumu pale anashika pesa. Anayeshika pesa anatakiwa apate pesa yake kamili, ili baadaye asipate matatizo kwamba labda pesa imepungua au nini. Panga foleni, mnaposhauriwa kwamba mpange foleni, mmoja baada ya mwingine atapata huduma na hautaona kuwa na fujo kituoni wala foleni hazitakuwa ndefu.
Nashukuru GBP wanatupa huduma vizuri ya mafuta, hususan ni sisi tu wenyewe tunashindwa kuwa wastaarabu, hatupangi foleni, tunakaa kusukumana na mwisho wa siku mpaka inabidi wasitishe huduma hiyo kwa ajili ya kutokukosa ustaarabu sisi wenyewe.
Mafuta sio mbaya sana, mafuta yanapatikana kwa wakati, sema tu vurugu.
Kwa majuma kadhaa sasa, mji wa Tabora mafuta ya petroli yamegeuka kuwa gumzo kutokana na hali ya upatikanaji wake kwenye vituo vya kuuzia mafuta. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Azam TV, burudani kwa wote.